Now guys, as you can see, leo tuko mandhari ingine tofauti, tunapiga vitu outside. Venye unaona ground iko fiti, mvua imenyesha yake yote. Today tuko na KD hapa and there's been much happening around the country for the last at least one week. Kwanza tumekuwa na Shakahola. Buda, Shakahola tuliacha kwanza watu wangapi wamededi?
Man, hiyo kitu ni sad na ni unfortunate. As per the other week tulikuwa tunaongelea 80 something, eh? Ama 70 Yeah.
80 something. Hapana, hii saizi I think wameshafika 100. 100 plus.
Ah,
They must be 100 plus.
wase ni wengi.
So of course kumekuwa na issue. The international are also looking at what the government can do about this situation, kwa sababu hiyo ni massacre, kuua wase kama so, that's not something small. Maandamano wase wanakufanga wangapi?
Ai, wasikia mmoja, at least mmoja, unaona?
Wase watatu wanne hivyo, na si wote wanadedi. But in this particular case you can imagine wamepata wase over 100 people, na umesikia story, kuna wase wamezikwa hata wasita.
Yeah, hizo mass graves, huh?
Yeah, there's mass graves.
Yeah.
Iko ina involve watoto, and of course the facts that are coming out also is that hao watu hawakuwa wanaenda shule, hakukuwa na hospitali. This guy managed to tell these people that hata shule si important.
Osi.
Si kuna wenye wamekuwa interviewed.
Bana.
Actually there are some wenye wamekuwa rescued
Yeah.
after the massacre, after now the expose. Kuna wenye wamekuwa rescued, lakini bado wanatetea huyu msee, wanasema huyu msee ni msee mfiti. What do you take of that?
But ukisikia stories za hawa watu, hawa victims, eh? Wakianza walikuwa willing. But at some point sasa vile wengine walilemewa na wakarealize hii kitu ni scam, wakataka kutoka kwa hiyo forest. But sasa walikuwa wanamadwa.
Oh, mwenye aliblow sasa hiyo story, eh.
Eh, sasa ukitaka kuhepa unakutwa unanyongwa, unamalizwa. Based on of course vile wanasema wale wamemanage kutwa.
Oh. Oh, hiyo sasa ndio story pia ina emerge.
Yeah. So hatuwezi jua the real intentions ya huyu jamaa kuambia wase wake muende mseti huko mkae forest.
Yeah.
Yeah.
Other than of course kuna hiyo aspect ya I'm an advocate, yes, but kuna ile humanitarian ground of these things. In fact there has been a discussion now that si kuna wenye we have now Cliff Ombeta ametoka, kuna jamaa anaitwa Danstan Omari wenye wamejulikana julikana for this in the game.
Omari, yeah.
They are advocate, they are seniors to me, but nonetheless, what is your take about hata kurepresent hawa wasee?
Yeah.
Kwanza, first of all, unajua kuna hiyo aspect ya what charges do you prefer against these people?
Yeah.
Ordinarily ungesema ni murder, lakini murder ukienda the legal way, the letters of the law, ile sasa yenye the textual aspect of the law inasema ukiua msee willingly, you must establish your ingredients ya that this guy alikuwa na mental nini ya kuua huyu msee, and then of course secondly that alifanya the action.
No.
But in this particular case hiyo exist.
Yeah.
That one everyone mwenye anaangalia anajua hiyo kitu exist. It looks like ni kama radicalism.
Yeah.
There's a tweet huyu jamaa anaitwa Ahmed Nasir alitweet, huyu jamaa ni wakili pia, so I love following whatever that he tweets. Alisema ule leader wa Muslim, you remember those wenye walikuwa wanashikwa wakisema wana radicalize, wanatumia the religion ku radicalize wase.
Kumada wase, yeah.
Cause hiyo time ukumbuke huu msee wase wenye walikuwa na msupport, they were willing even to kill.
Yeah.
Walikuwa willing hata kubomb court just to free this guy, cause walikuwa na believe huyu msee anafanya the right thing.
Yeah.
Huyu msee aliwa radicalize, lakini hawakuwa as in huyu msee haezi patikana, you can't put it in the text that huyu msee alifanya hizo actions.
Yeah. Yeah.
But ile mentality amecreate kwa these people ni ingine mbaya. So this guy was actually, Mohamed Nasir was saying this guy should be dealt with the same way. Wanaenda court, unatoka hapo nje, una disappear, wewe umechukua, umepewa bail because of course right to bail you will be given, but the consequences ya chenye umefanya, because now we are looking at the letter of the law, but the spirit hapo, the spirit unaweza kusema back to the issue of oh msee ni nini ilimfanya, because this guy managed to convince somebody that anafaa starve bila kukula na dedi na ataona God.
Vile walideal wale wengine. Wewe huko, by the way. Yeah.
Ama hiyo ndio, oh, that was the story.
Hata wase wako na nguvu bana.
Ama ilikuwa nini ndio watu waliambiwa? What were they told?
No, ni tuko desperate at this point. Na watu wengi wana find escape kwa religion. Unaona?
Of course now, and which brings us to the topic of today, religion.
Yeah.
Wewe unafikiria religion, where is the place of religion in this game? Inaweka wapi religion?
Unfortunately, wajua, of course, religion initially ilikuja na, in fact hata sisi Africans tulifunzwa, tuliintroduciwa kwa hii stuff. Tumelearn tu juzi.
But mi nasema mi
But now Tumepeleka to the extreme. Tumeichukulia all aspects za maisha yetu ikuwe ni religion.
But you see, first of all, wewe uendanga church?
Ndio unaona deception Eh, mi huenda church.
So wewe ni believer?
Yeah.
Ama tuseme unaamini Bible?
Kama mtumishi.
Wewe unaamini Bible. Equally to me, of course, I'm also a believer. But ukifuatilia chenye from the creation story, huu msee chenye huu msee anaambia watu saizi, because now we are talking about religion, Christianity itakuwa condemned. Like at the moment saizi government inaongelea about now kufanya nini, ku regulate churches, because now kuna imeemerge sasa that kuna vitu zenye watu wanatumia kwa religion yenye si fiti. But was it the intention of the religion that wasee wafanye vitu zenye zinafanyika saizi? Like now Ezekiel ako na followers, tuko na wasee kama Awor wako na followers, but whatever that the people are doing, is it a reflection of what religion ama Christianity ilikuwa inafaa represent? Because I think that is where the problem is.
Unajua the problem sahizi ni wasee walideviate from, wasee wahubiri tena salvation na gospel. Imekuwa ni kuhubiri ukifanya hii utapata hii. Zile rewarding nini, inaitwaje, prosperity gospel. So wewe unachagua tu church na kusuit na shida zako. Unatoka na shida yako, unasema unaambiwa kesho ukituma mbao utapata thao kwa simu. So ndio unaona kuna hii confusion more big.
And it has given birth to a massacre, bro. Hiyo ndio kitu yenye bado inajaribu kuunderstand, because in as much as religion imekuwa tampered, because clearly ukifuatilia, mimi as a believer, mi nimesoma Bible, ukifuata from the creation story, God wanaongelea about God creating a man, Adam. Adam venye alikuwa created, wakabring, si alikuwa na freedom yote. That's the creation says this was a perfect being. Ni kama hii kitu inataka kuninyonga na ni kitu ya Biblia. Jameni, kuna saitani ananiombea mabaya. Now, so God ametengeneza Adam. Akaona hii kitu ni perfect. Of course creation ni from day one day mpaka six. Alirest the seventh day. So ametengeneza human being as the last. Akaona everything is perfect. The garden, miti, kila kitu, binadamu ametengenezwa. Adam ameambiwa relax hapo. So huyu msee si walikuwa wanapiga story na God, anaambia huyu msee enda huko nini nini. Huyu msee alikuwa anaishi, there was no working, there was nothing. This guy, I think he was just fed naturally. I don't know. That is the story, is everything was perfect at that stage.
Ilikuwa tu available, readily available.
Then so jamaa akasema anataka nini? Apewe dem.
Zi ya kusema ni God mwenye alifikiria akasema huyu msee hawezi kaa hivi solo.
Oh, so God ndiye alicreatea akapea dem.
Yeah.
This is the story that I know in my head. Huyu msee akapatiwa, akatengenezewa dem yake fiti. Kaa na wewe. After hapo, si this guy sasa, huyo dem akaenda akasijui akadanganywa now na the serpent. Akaambiwa fanya aje? Hii fruit, whatever that God sasa ameambia huyu msee, amekwambia usikule hii kitu, ukidishi hii kitu utapata wisdom kama God. Huyu msee akapiga hesabu. Sasa huyo dem akaenda akaambia, alienda akaconvince now Adam that whatever that this guy told you not to eat, it is because you will become like him. So si jamaa akaenda akafall into that trap. And that is how tukakuwa banished from now the comfort of the comfortable plan that God had for man.
Tuko hapa.
Ikaisha hivyo, now ikakuwa sasa dem afanye nini? Azae painfully. The guy was supposed to work. Ndio tukarudi sasa kwenda, tuko kwa ground sasa tunalima mashamba kama wajinga. Now ukifast forward hiyo story yote, because now that is the creation part, tunaletwa all the way, wakatuambia these people started be misbehaving after, of course, immediately tu after Adam, Cain aliua ndugu yake. So inamaanisha tukaanza kuwa wabaya. Evil now started occupying the world, na ika go through all the way hadi ile time ya Noah. Because the Bible also says at the time ya Noah.
Ulienda Sunday school yako vizuri.
Buda, Sunday school nilikuwa, mi nilienda Sunday school. Yeye naye hata I will not even ati kubishana na hiyo vitu. If God destroyed everything hapo along because wasee walikuwa wabaya, akawa destroy, Noah akaambiwa now because you look like you are a good person, yeye ndo akaanzisha the next generation. Hii generation imekuja after hapo, si watu tu bado walikuwa wabaya. Of course the rainbow came. Ah, no, after the Noah's Ark wakasema God destroyed the world and then he created the rainbow as a sign that he will never repeat that thing again.
Hiyo rainbow yenye sasa saa hizi watu wa LGBTQ wamejichukulia. They have taken away the rainbow, the rainbow that was supposed to be a sign.
Yes.
Nonetheless, rainbow ikakuwa that God amesema haizi fanya nini? He cannot destroy the humanity again. Noah akaanzisha another generation, but nonetheless these evil people were still there. Walikuwa wanauana nini, all these things. Remember hata Cain aliua ndugu yake. So sisi technically we came out of a guy who murdered. So hiyo kitu yote ikaishia. The last prophecy now sikakuwa ile ya Abraham ati sijui na akuwe na chosen generation because he's a good person. Now it became for you to get favors from God ilikuwa ufanye nini? Ukuwa umemfurahisha. Sasa ndio hii group ya kina Abraham wakaambiwa you will be father of the nation and sijui all this, and David and hiyo group yote ndio wakasema there will be a Messiah out of that generation to save now and that this entire world now that has been corrupted.
Kina Moses.
So hii evilness yenye imefanyika yenye tunaona hadi saizi present day, the line of course the last, nasema the fulfillment of the prophecy, that's what they say. The fulfillment of the prophecy was Jesus now to save the entire. Hii message inakaa ni kama
Bana.
inafaa kuwa ya Christians peke yake, lakini nani sasa hawa jamaa wote after now Yesu kama asha dedi.
Yeah.
Hii watu wengine wenye wanakaa saizi kuambia watu that ndio waone God lazima ufanye hii na hii, ama lazima udedi, lazima upande mbegu. Hiyo story inatoka wapi?
Si nakwambia wanatujua. Ni manipulative, wanatumia kitu inaitwa social engineering. Wanajua saizi watu wako vulnerable. Wako njaa, wako wamesota.
Unasikia kama saizi
Wanakuambia anything unakubali. Juu unataka solutions ya vitu uko na mashida zako.
nani anaitwa the mighty prophet? Mi sasa najiuliza, huu mighty prophet, hawa si wenye wanakuwa wana believe huu msee ako ni mighty, ni nini amefanya? What is hii prophecy yenye ana prophesy ni what other prophecy?
Si amewa convince. Amewa convince yeye ni mighty prophet.
If Jesus was the last fulfillment of the prophecy, hawa si wenye wanakuja kujiita ma mighty prophets na nini, what are they prophesying yenye inafaa ikuje after Jesus Christ?
Yeah. Their own message. Of course.
Oh, sasa wao wako na message yao sasa ya from their God.
Yeah. Na sasa wamekuwa able kuconvince wasee, cheki mimi nimekuja na message ya. Unajua wasee ni wajanja. Wanajua tunaamini God. So wanakuja in the name ya huyo mtu tunaamini.
Oh, so wametumia hii God juu kila msee anataka kuamini.
Yeah, majority wana believe.
Na hawa hawa jamaa wenye wanadhani wanaamini huyu God, mbona wasitafute the answers from the written book?
Wameshindwa. Juu sasa unaona huyo msee kujiinterpretia imekuwa noma.
So tuseme ni manipulation tu.
So ukipata mtu anakupea guidance, una feel ni kama unapata solution.
Then it answers this question that my people are going to perish because of lack of knowledge.
Hiyo nayo ni ukweli. Si unaona wana dead literally.
Because sasa now unaona saizi mimi ukiweza niuliza mimi, huu msee mwenye amededi, he chose to die. 'Cause hata hajauliwa.
Yeah, choice.
Huu msee alisema tu usikule na ukikaa bila kukula utadedi na utaona God.
Sasa nilikuwa nashindwa. Eh?
Yeye akaamini ni hivyo.
Ah.
So this guy has actually denied the chance to know.
Yeah.
That is why wanasemanga ignorance is never a defense. Hata ukifanya nini, 'cause wewe umekataa kujua gospel in as much as umeshaambiwa, ukaambiwa Bible iko na nini nini, what is written. So let's go just back to what is written. Mbona unataka msee mwingine akuambie chenye God ako naye about you, yet kuna text yenye imeandikwa hapo? Kama ni Biblia tunasoma, acha si wote, mimi naweza jisomea. Wewe enda soma, mimi nitasoma, tutaona tu nani ataambiwa.
Yeah. Tujue interpretation.
Mimi nikiambiwa ni sawa. Juu sasa I make sense, mimi nakuja nikwambie ati God amesema ufanye hii na hii.
Yeah.
As in, imetoka wapi hiyo story? Huyu ni God mgani mwenye lazima akuongeleshe wewe, haezi niongelesha mimi?
Mbona hajaniambia mimi? Yeah.
Kwa nini?
Yeah.
Kwa nini anakuchoose wewe?
Imagine shida ni yangu na anakuambia.
Shida ni yangu, yeye anakaa kukuambia who are you? So mimi sasa hawa si tuseme the problem is not these pastors, the representation of penye tu umesema saizi hawa si hawajui hii story yote. So mistake pia ni ya mwenye ana claim to be a Christian and doesn't know about anything about religion. So anakuja anafuata hawa si wenye probably hawa ni kama schemers, hawa si ni kama actors. Naweza sema ni actors.
Hawa ni professional bana.
Because even the devil, ile the aspect of evil Vile Adam alidanganywa, alidanganywa na kitu simple sana. Wewe ukikula hii kitu utakuwa kama God. So it's not like ati evil ni kitu ati lazima ikuje in form of ati scary or something. Inakuja in a very sweet way through even the pulpit.
Inakuja uzuri.
Au mapastors wanasema saizi, "Oh, ukifanya hii utafanya hii, niko na nyota yako, niko na nini, what else do we have, nyota, panda mbegu and all those things."
Stori za nyota.
But nonetheless, sasa issue sasa saizi ni government venye itadeal na hiyo kitu also. That's another question. After huu msee ameshashikwa saizi,
Ni tricky. So unajua sasa state na church iko
what do you think, what do you think should be done by the government? Because other than the religious aspect yenye tunaongelea, kuna part yenye government ina play a role. The government of Kenya, president kwanza juzi alisema that alisema huyo jamaa na masquerade is a, hiyo ni genocide amefanya. Of course yeye aliongea kama president, but hiyo ukisema is just speaking, he is not at the end your office of the Director of Public Prosecution mwenye atakama hapa aseme hii genocide ni nini, ni kuarm watu na kufanya hii na hii na hii na kuwipe away maybe a tribe or something like that. Ni kama clashes. So hii ya huu msee ni gani? It's a modern day, nasema ni a modern
Ujanja, ukora ina evolve bana. Inaenda na time. Huwezi expect unatumia ukora ile ya time sahi.
na haiwezi isha.
Huwezi.
So si hatuwezi zuia. What can we do us wenye tuko from the sidelines as the citizen of the Republic of Kenya in the modern day 21st century?
Itakuwa tu.
What can we do?
I think kwanza kabla ufuate hii story, tafuta knowledge about it. Usikuwe tu wewe ni ule msee unangoja tu hii ikitokea umeishia. At least unajua ukiwa na information, hata msee atokee baadaye anyone huko nje, hakuna vile utakuwa swayed rahisi. Unajua wasee wengi wako desperate, wako tu hivyo. Sasa nikitokea sasa nikupee kitu ulikuwa una intend kupata, utaingia tu box rahisi. So wasee watafute knowledge kwanza, wajue hii religion ni nini na mbona niko ndani yake na mbona naamini in the first place, so that next time msee akitokea wewe already uko na info. Yeah.
Because come to think about it, even the watu wenye walikuwa wanatumwa na God, hiyo group ya kina Musa na nini, it reached a point that God aliona lazima atume tu msee kijana yake akuja aseme live, cause iko distorted, lack of information. Hakuna wasee ni lazy, hakuna mtu anataka kujua nini inaendelea,
Hakuna, na siona bado wanatokea wengine.
so haiwezi isha hii kitu tu ni game yenye tutaendelea ku experience eternally.
The game continues. Yeah. Mpaka mwisho.
So gava itafight tu hiyo kitu mpaka mwisho,
Gava mi na recommend kwanza wa tax hizi churches. Unajua?
kwa sababu imekuwa business.
Yeah, ni biashara.
Sasa unajua ni kama gava sasa itakuwa imeaccept that hawa sasa wanafanya biz, fanya biz yako, lakini nisipate msee amededi.
Yeah. Ni biashara. No, ni biashara.
Ikuwe kama biz.
Roho safi tu. Yeah, ni biz. Sasa wakuwe wapigwe tax like any other institution.
But come to think about by the way, mimi hata mimi nasema kama the laws of the land itasema churches ilipe, there is no problem in paying because they are collecting nonetheless.
Yeah.
Hata kama watu wana collect willingly, they will also contribute to the government willingly.
Yeah.
The government pia inajenganga hizi machurches. They have been getting, of course, from the people, if at all it is good, because whatever that they are contributing to the government is also a service to them.
Bana. Yeah.
Churches zitakuwa na stima, zitakuwa na tarmacked roads towards the church, kwa sababu ni places yenye sisi wote publicly will go there, so that we do not also attack religion.
Yeah.
Ikuwe we embrace it. But now how to deal with these evil people wenye wako in between the churches, venye tu umesema, ni kama hiyo hatutazuia, because now watacamouflage tu ndani yetu.
Yeah, hiyo itaendelea tu.
They will dwell among stars. God alisema lazima uwezi kila kitu iko hapo ndani,
Yeah. Huwezi kuwa shwari kila wakati. Lazima kukuwe na a few.
lazima kukuwe na mchanganyiko. Sawa sawa. Nonetheless, whoever that is watching this, that's just a normal discussion, our thoughts, our opinion. It doesn't matter whether you've learned something, it's okay. Kama hujalearn kitu, wewe tuachie hii records zetu, we'll use it for posterity purposes. And that's it for tonight. Kata buda story.